Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, Mama Yao, the best chief chef guys. Oh wow. Wacha niseme ni happy new year tena. Happy new month. Unajua tuko mwezi wa tatu na mimi bado sijasalamia. Kuna mtu tujakutana na yeye. Kuna mtu hajanipigia simu. Na by the way, kama unajua uko kwa simu yangu na hujai nipigia hii mwaka hii kabla ianze, sutoe tu hiyo namba, kwa sababu sasa itakuwa inafanya nini? Mi nisemenge hi hi nichoke jamani, aje. So kama uko hapa, hata si mimi peke yangu, kama uko na namba ya mtu na haumpigiangi simu, haunanga shughuli nayo, itoe tu kwa simu yako. Lakini najua nyinyi mnanipenda, so mta make sure mtakuwa mnaniambia hi, mtakuwa mna make sure nawakumbusha pale WhatsApp, mnaenda kusubscribe to my video, mna share, mna comment na pia mna like. Thank you so much wenye wanafanya hivyo. Road to 1 million guys, tuko 116. So guys, I'm appreciating. Yani acha nikwambie, hata watu wa WhatsApp mimi naongea tu kwa sababu nataka tu kuwachekesha kidogo, kwa sababu kuna mtu alikuwa amekasirika, kuna mtu labda amefanya kazi leo amechoka, so vitu kama hizo. Kuna mtu labda amepitia mahali, kuna kakitu kamkwaza, so lazima mama yao nikuja na mautamu kidogo. Kuna mwingine anasema na ni ukweli, Irene umesema ukweli. We, sijasema hivyo, nimemaanisha tu at least kumbusha mtu, msalamie. Huenda mtu alikupea na namba na sababu, kuna mtu mwingine ulichukua namba yake na sababu, so ni vizuri kuchuania hali, kwa sababu kwa hii dunia hauwezi jua ya leo na kesho pia. Ya pili ni kumshukuru Mungu guys, kama wewe uko mzima siku ya leo, make sure unaandika tu amen. Uko healthy, umekula, umetembea vizuri, umerudi nyumbani salama. Guys, nawakumbusha tu, kumbuka kushukuru Mungu aliyetuumba, ambaye ametupea uhai siku ya leo, tutasema ni asanti. So route back to studio, mama yao kama kawaida guys, nimeshaingia hapa leo na niko, wacha niseme niko na husuni because mambo inafanyika huku nje inanikasirisha, na wacha nikwambie, si huenda hainikasirishi mimi peke yangu, inakasirisha wewe pia na mwingine, ama kuna yes, wacha niseme ni wacha nimaanishe hivyo, ama inakasirisha dunia. So sina happen na wacha nikuambie, kuna mambo yenye na happen kwa hii dunia yenye haifurahishi. Sijui dunia yetu inaenda wapi. So guys, kama uko mahali, naomba tu mkuwe tunaombea dunia yetu, tunaombea nchi yetu. Kama uko mbali, uko nchi ya nje, pia jaribu kuombea mahali pako kwenye huko, kwa sababu yani acha nikuambie, maafa imekuwa mingi, visanga vimekuwa mingi, so unashindwa kweli. Kuna mtu umekuwa na yeye leo na kesho hayuko na amekufa kifo cha kutatanisha, mwingine ameuliwa, kuna mwingine amefanyiwa kitu mbaya, kuna mtoto ameuliwa. So guys, vitu kama hizo tunaomba tu Mungu atusaidie, kwa sababu mimi kwangu, sijui kama kwako inakushtua, but kwangu imenipea wasiwasi sana. Ninashindwa tutembee wapi, tuende wapi, kwa sababu hatuna usalama hata kwenye tunakaa, hatuna usalama hata kwa usafiri, hatuna usalama yani hata kwa familia, hauna usalama hata kwa nyumba yako we mwenyewe unakaa unashindwa, huyu mwanaume atakuja kuniua ama ni nini? So guys, kemea hizo mapepo sitoke katika jina la Yesu. So guys, nilikuwa nataka kuongelea tu story ya Claire, Mary Claire kutoka huko Kisii, wanakwaya wa msanii group. Unajua mimi ni Mwestie by the way, na wacha nikuambie kitu moja, ninaomba wacha niseme poleni sana, ama naomba msamaha kwa sababu kuna imefanya mpaka watu wanaona ni kama kanisa ya Seven Day ni mbaya. Wacha nikuambie, dunia imeharibika kwa sababu vitu zenye tunaona kila siku sio ni Westie peke yake. Wacha niongelee hiyo. Najua kuna mtu ata question aseme labda Westie nini, lakini wacha nikuambie, kuna watu wanauana, kuna watu wanachinjana. Hapa tu Thika nimeona mama mwingine akikufa juzi akiuliwa. Huyo mzee hakuwa Mwestie, hakuwa kanisa gani, hata tu kujua kanisa ni gani, but so ni vinye tu sasa ilikuwa ni kanisa kile, alikuwa church na alikuwa mwimbaji bado. Huyo nani alikuwa pia mwimbaji mwenye alimtuma mtu amwakilie au aharibu sura. Jamani, inanifunza mambo mengi mpaka inasema ya kwamba mama yao venye ako mrembo hivi na kucheka tena, jamani, atoke hapo nje amwakilie maji moto itakuwa aje? So inafanya mpaka tunaogopa hey, tunaogopa kuolewa jamani. So guys, nasema tu kwa familia ya kina Claire ya sorry sorry, wacha Mungu tu amani akuponye. Wacha nikuambie utapona kwa imani, lakini wacha nikuambie huyo jamaa kufanya vizuri, kwa sababu mi nimeona comment zote. Mi by the way hukaa social media TikTok, Instagram, kuna YouTube, watu wa Twitter, watu wa yani kila mahali. So napitanga saa zingine unapata tu video inakufikia. Sijui mbona watu wa social media videos zinakufikianga haraka zenye zina trend. Sometimes naulizanga mtu, hii video imekufikia? Anakuambia pana. Naambia aje? Hii video yenye ina trend kila mahali, TikTok, Instagram na kila mahali utaipata. So sometimes inakuwa ni uchungu sana. Yeah, so kwa huyo kijana hakufanya vizuri. Nimesikia comments wengine wanasema, oh, umemsomesha mtu, oh, umefanya nini. Mi nakumbuka huyu kijana nasikia ako na familia, ako na watoto, ako na bibi. So huyu alikuwa ni side chick. Wacha niseme ni mpango ya kando. Na wacha nikuambie my friend, kuna watu wana charge hapo nje. Na mimi nawaambia ukweli, usicharge kama wale wanasema usiende kutoa kitu kwa mwenzio alafu umesahau ya kwamba kwako pia iko inafaa kutolewa. Toa yako kwanza na uende utoe kwa mwenzio. Hiyo ni kwaya imeimba ya Catholic Church. Usitoe kipanzi ndani ya mwenzako na wewe ili hali hujatoa yako. So guys, wacha niwaambie tu kitu moja. Wewe una charge, labda kuna wenye wana charge Claire, kuna wenye wana judge huyu Jali, ndio wao watu wote wamefanya makosa, lakini kusema ya kwamba hata kama kuna makosa, kuna makosa unaweza umeongea na mkasuluhisha. Mimi ninge prefer huyu jamaa hata angeenda kwa koti ashtaki huyu Claire. I think familia ya huyu Claire wangetoa wakajaribu wafanye venye juu na chini, wauze hata shamba wamlipe pesa yake. Kama alitumia tuseme 1 million angemrudishia. Lakini why not unaenda kuchukua acid unamwagilia mwenzako jamani? Huyu msichana mrembo jamani, hauwezi mrudisha tena uhai. Na sio hata acid peke yake kuchoma uso yake, imeharibu kila mahali. Surely hata kama at least kuwa tuna hiyo utu, at least kuwa tuna hiyo roho ya Mungu, yani at least jua tu huyu ni mtoto wa Mungu jamani, jua huyu ni mwanadamu, hizi ni nyama, hizi si kichuma. Yani angalia tu, huyo ni mtoto kama sister yako, huyo ni kama brother yako, yani ni kama sister yako jamani, ni kama mtoto wako, ni kama mama yako jamani, unamfanyia hivyo, so si poa. Mimi wacha nikwambie tu, huyo kijana hajafanya vizuri, hajafanya vizuri kabisa because amekosea. Kitu ya kwanza ni kama ameharibu tayari sura ya Mungu yenyewe Claire aliumbwa na Mungu, imeshatolewa, haitairudi tena milele. Kitu ya pili pia amekasirisha Mungu kwa sababu ni kama kujaribu kuua. Hiyo ni katikati, hiyo ni kuua. Mtu mwenye amechukua kisu na mtu mwenye amekumwagia acid ni the same person, ni kama ameua pia. So kumbuka, mwanadamu hata kama anakukosea, Biblia inasema ya kwamba samehe mara 70. Yani wacha nikwambie, sisi ni wadhaifu na hakuna mtu ako mkamilifu. Alafu napata mtu mwingine anachachi anasema, oh, Claire, mkuwe ni watu wa kuappreciate, mkuwe ni watu. Imagine, wacha nikwambie, wewe ni mangapi ni fare ya watu wangapi umekula? Mi sometimes nishatumiwa fare na sichawahi. Ni ngapi nimekula jamani? Kuna mtu anasema hivyo na kuna mtu alimtumia 10K na hata akamblock jamani. So sometimes usicharge kitu kama hujajua ukweli. Mi sometimes kuna mtu amenikasirisha na ndio nikafanya hii video Facebook, akaniambia mtu anafaa kuku appreciate, sijui kufanya nini. Nikauliza, sisi tunasikia hii story yote ya Claire na bwana yake, sisi hatujui. Hata of course si bwana yake, ni ex, because bwana yake alikuwa na familia, so si bwana yake, alikuwa ni side chick, so niseme ni ex. So nimesema nini? Hata nina akaniambia aje ati wao akuwe mtu wa kuappreciate, akuwe mtu wa kufanya nini. We Claire wamemsomesha ndio sijakata. Claire pia anafaa kurudisha mkono kusema asante. Na labda Claire anaona situation yenye iko, anaona na nikienda kwa hii boma sitakuwa ni shida. So labda ilikuwa ni mambo ya kuwa 1 2 3, lakini kusema tu ukweli, hii mambo mawili hatujui ukweli iko wapi. Hatujui ukweli kwa Claire kama ama iko kwa huyu mtu wake, because sisi hatukukua. Sometimes watu tunaropoka tu, lakini sasa tutakuja tujue ukweli. Tutaanza kuulizana na ukweli, na ukweli ilikuwa ukweli aje? Hata Mike Sonko amesema hapo vizuri sana. Huyu jamaa pia si alikuwa aje?
Sitaki kumalizia. So guys, wacha nikuambie tusijudge vitu na hatujaona ukweli. Na kama kuna mtu amekosea, kuna mtu mnaweza kaa chini muongee, kwa sababu Biblia yenyewe inasema ni usamehe mtu. Na hata Claire na huyo nani wanasoma Biblia na wanajua vizuri sana. So mtu kuamua ile kufika ile kiwango ya ni kama kutaka kuua mwenzako, ni kama kumuua, because hiyo ni kifo mara, yani kifo si hata nusu ya kifo, three quarter, yani alikuwa amebakisha kidogo angekufa. So tunaombea Claire na familia yake, tunamwombea arudi sawa. Of course hatarudi sawa, hata nyinyi mnajua, hata waenda wakimtengeneza surgery, my friend, hatarudi yule Claire mnajua Mary, yule Mary anacheza mpaka anakatika hivi vizuri, never, haitarudi tena. So ni ile tu tunamwombea Mungu amuzidishie, ampee, amrudishie tu uhai at least pia kuwe mmoja wetu. Yani I feel so bad, hata sijui niongee nini. Yeah, so nilikuwa naongelea tu mambo ya hii dunia. Kweli mambo imekuwa too much. Mambo imekuwa too much social media, hata si social media tu, real life. Watu wanafanya vituko zenye hazijaifanyika. Nakumbuka hizi ni enzi za Danieli. Danieli alikuwa amehubiri katika kitabu cha Danieli, akasema ya kwamba kutakuja maafa. Mtoto ataua baba yake, baba ataua mtoto, mtoto ataua mama yake, mama ataua watoto, na hizo ndio zina happen. Baba ataua watoto. Yani saa hizi ukienda social media unapata kuna mzee mwingine anaitwa nani? Anaitwa Mosiria. Mosiria ni nini wetu wa afya hapa Nairobi. Anasaidia watoto sana. Nimeona sasa watoto wawili amerescue. Wazazi wao wakichapa mtoto mwenye amezaa. Baba amechapa mtoto, amemlima, macho imefura, mkongo imelima. Yani inashangaa hata kama unachapa mtoto amekosa, mzazi kama unachapa hivyo mtoto wako, na je mtu wa nje atachapa mtoto wako aje? Ili hali mimi nachapanga nikimani, Joshua anajuanga. Joshua anajuanga hata nikikasirika, lakini kuna ile ya kuchapa makosa na siwezi mwachilia, hata mimi natandikanga proper, but ile kuna mahali unachapa mtoto, si kuchapa mtoto uchukue ni kama sijui nini akonge mkono ifunjike. Kuna mwingine alimrescue alikuwa amefunja mkono, mwingine alimrescue huku macho imefura ndani red, mkongo hii ni mashimo tu. So why sasa kama wewe ni babaka na unafanya hivyo, na mtu wa nje akiona atafanya nini? So si ataua mtoto. So guys please, unajua uchumi ya Ruto iko uchumi, pressure imekuwa juu guys. Hata mimi sasa nikiongea hivi sijalipa rent, but najuanga kila kitu inakuanga ni matumaini. Kumbuka hii ni maisha tu ya hii dunia, hauwezi jua saa wala dakika yenye Mungu anaweza kuchukua. So why unafanya hivyo vyote? Hata kama uko na mali kiasi gani, hata kama wewe ni maskini kiasi gani, hakuna mtu mwenye ataishi milele kwa hii dunia. Wacha kufanyia mwenzako hivyo, wacha tu mtu at least aishi maisha yake kidogo yenye Mungu atakuwa amempea kwa hii dunia, alafu akiondoka, si ataambia Mungu asanti, alafu familia yake wamfariji vizuri. Why unampeleka haraka? Hata wewe kumbuka ya kwamba unapofanyia mwenzako hivyo, kumbuka siku zako zinahesabika. So guys, mimi nawaambia tu watu please, kama uko na watoto wako nyumbani, kama mtoto amekukosea, kuna the way unasaongea na mtoto wako, kuna the way unasaongea na bibi yako. Na kama hauna hiyo uwezo wa kuongelesha, tafuta mtu hapo nje, tafuta mama yao Irene, tafuta mtu mwingine jirani hapo, tafuta mtu at least muelezee. Na kama uko na ile shida ya roho unashindwa uambie nani. Unajua kuna mtu anakuanga na hukumu mpaka ameweka kitu alafu anafanya kitu mbaya, mwisho ana regret. Please jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kuwapea advice. Unajua kuongelesha mtu inakusaidia sana, at least unatoa ile kitu iko kwa roho, kwa sababu kwa hii dunia tunaishi sisi ni wanadamu na hakuna mtu mwenye ako mkamilifu na hakuna mtu mwenye huwa hakasiriki. Unajua watu wengine wanasemanga, "Irene, wewe ukasirikange." Hakuna mtu mwenye hawezi kasirika, lakini tunawezanga kucontrol. Control hanga yako, hasira yako iko icontrol. Wanasemanga hasira ni hasara. So make sure guys, kama kuna shida hapa, mimi sometimes mimi ni mtu wa hasira ya haraka na ninaishanga haraka. Mimi mtu kama amenikosea namwambia fulani, hujanifanyia vizuri, that is wrong. Na mimi siwekangi. Siwekangi because nikiweka itaniumiza hiyo kitu, itaniumiza hata unapasapata mi nalia. By the way, mimi hulia. Siku ingine nilienda na mtoto shule, hata hii story ikakuja. Na mniambie kama nilifanya vibaya ama nini, but mimi hasira at least inatokanga saa hiyo na inaisha. Bora nikishaambia mtu anihandolie na aseme, "Mama Joshua, Irene, okay, nitasort, nitakushughulikia hiyo."
That is it. Mimi roho yangu ni safi, imeshatoka. Hata kama nitatembea dakika 5 nikimwondoka masika hivi, imeshaisha na imetoka because nimeshaitoa. Lakini sipoambia mtu nitalia the whole day na kitu ina the more hasira inaongezeka, the more unaweka mawazo mingi, na hiyo si nzuri. Unasamua kitu ile si nzuri. Hakuna mtu mwenye anakuanga mkamilifu. Na sasa kuna watu wa hasira ile too much, hata umkosee kadoko hivi, anaona tu ni panga ndio iko karibu, anaona ni shoka iko karibu. That is wrong. So guys, wacha niwaambie, nikaenda shule. Kwenda shule nilienda na mtoto, na kufika kwa shule nikapata mwalimu wake klasi hakukuwa hiyo siku. So alikuwa bado hajafika, ilikuwa ni time ya parade. Tuka attend hiyo parade tukamaliza saa 2 nataka, kwa sababu parade zinakuanga saa 2 tu, saa 2 na nusu kidogo akafanya nini, akafika. Guess what, unajua tumemuongojea class teacher. Unajua sasa nasema nacheka kwa sababu hiyo siku hata mimi mwenyewe ninashindwa kucontrol. So ikakuwa tukafika penye nilifika tukakaa kaa, wakamaliza attend parade, watoto wakaingia kwa class, walimu wakaanza kuingia kwa maclass kwa sababu wanakuanga, by the way, napendanga shule za huku Nairobi. Ushago ndio tulikuwa tunachezewa. By the way, tungekuwa tunasomesha kama huku, at least Irene angekuwa amejua Kisungu, because walimu wako restrict, wanaenda na masaa. Sisi kwetu shuleni unapatanga mwalimu saa 4 ndiye anakuja shule saa 3, lakini huku Nairobi unapatanga mwalimu by saa 1 wameshafika, wanaattend parade, wakimaliza wanaingia lesson, mwingine na masaa anaingia lesson yake. So mimi nikakaa pale kwa form, si kuna wazazi wengine wamekuja hapo wameongojea walimu wao nini nini. Tukakaa pale kwa form, mwalimu akakuja, class teacher kufika, alafu ikakuwa namsalamia, kumsalamia alipita kama amenipi. Unajua kuna sometimes the way unaongelesha mtu, "Ah, hi teacher," una expect ya kusalamia hata kwa mkono, hakunisalamia, kapita akaingia kwa class, kupita kwa staff room, akafika pale na akatoka na nini na book na akiwa na kiboko, hata kuwa na kiboko, sijui alikuwa na chalk na nini ingine, si kujua ni nini ingine. So the way inaenda kumhandle, at least nifike kwa ofisi labda nisimame pale, akanipita tena. Nikamwambia, "Teacher, please." Akaniambia, "Wait me." Na unajua alinikuta pale. It's okay, mimi sina shida, but na understand because of time na naelewa masharti ya shule pia na naelewa masharti ya ofisi. Mtu anasemanga ya kwamba hata driver anasemanga ya kwamba hawezi acha kukonga huyu mtu mmoja aachilia watu 65 venye nilisikia. So mwalimu akaniambia, "Ongojea, hold." Nikasema it's okay, hata sikuwa na pressure, sikuwa na haraka nini, nikarudi kwa fomu yangu. So najipea 40 minutes kukaa pale kwa fomu amalize lesson, inakwanga 40 to 35 to 40 minutes hapo. Nikakaa hapo, akamaliza, akatoka, akasema yes, yeah, akasema niambie, siesi mzazi, siesi acha watoto 60 nikuje nikushughulikie wewe. Nikamwambia mwalimu, I'm sorry for that, ni venye tu nilikuwa nimefika mapema, nilifika hapa saa 1 kamili, but it's okay. Nikamwambia it's okay. Ah, mi story kaisha. Nikaniambia sasa mimi nilikuwa naomba ruhusa, Joshua hatakuwa anaingia Saturday shule kwa sababu anaenda church. Akasema okay, ishina shida, bora umwambie akuwa anafanya nini, anachukua hiyo homework, kwa sababu kila Saturday kuna mwalimu mmoja anakujanga wa subject yake kufunza. So akasema make sure unamwambia anachukua hizo notes asikose. Nikamwambia it's okay teacher. Akasema sawa. Hiyo akasema hata mwalimu, hata mtoto mwenyewe simjui. Akasema, nikasema na nikamwambia mtoto mwenyewe unamjua? Akasema hata simjui. Kaenda kumuita. Kwenda kumuita kutoka na yeye nikaona akamsimamisha kwa mlango na amemkinga. Hey, we kumbe sasa namuuliza, kumbe ni wewe ulikuwa unasumbua. Sasa kumbe makosa yenye amefanya, mtoto amechunwa mashafu, damu inatoka. Hey, so anashindwa huyu ni mama yake, dako hapa itakuwa ni aje? So mimi nikasema, ah, mwalimu kwani amesimama anamuongelesha ama ni ama anaonyesha ongelesha class. So ni ile mwalimu ameface kwa class lakini so kutoka na yeye akakuja mtoto, mwalimu alikuja na uoga because sasa mtoto analia, damu inatoka huku amemchuna na makucha zake. Ah, mimi nikauliza teacher, what is happening? Kwa sababu hata kama ni wewe mzazi utavumilia uongoje, kwa sababu mtoto umekuja na yeye, mjuanga venye Joshua ako handsome boy, alafu anakuja analia, alafu amechunwa huku mashavu. Nikauliza what's happened teacher? Unajua mwalimu tu alitulia.
Mwambia mwalimu nitulie aje? Kwa sababu mimi nimekuja na mtoto saizi, nikiona sasa hii mashafu ndio huyo ana nini, damu inatoka, ninashtuka. Akaambia mtoto aende kwa klasi kwa sababu amejua amefanya mako. Akaniambia, sasa wewe unakuja. Nikamwambia hapana, hata mwalimu nimeuliza tu what is happen. Ni vizuri tu hata ungenielezea iko hivi na hivi, ama kuja tuende. Alafu anaanza kurusha maneno. Nikasema it's okay. Hata mtoto wako sitakuwa namwangalia. Nikasema oh, mwalimu, wewe ni mtu mzuri tu, hata ungeniita tuende staff room tuongelee kitu pale. Akanirudishanisha na tulikuwa na watu wengine pale, wa mama wengine, akaniachanisha pale. Akaniacha. Hata sitakuwa nashughulikia mwana mtoto wako. Sitakuwa namuuliza maswali. Hautaki nimchape? Nikamwambia mwalimu, hata sijasema umchape. Mtoto mimi huchapa nyumbani kwangu, ninachapa because watoto ukiwaacha hivi, mtoto hatakuwa na listen. So at least mimi nikamwambia ile kuchapa ya mtoto ungechapa, ungechukua kiboko na uchape, lakini si kukwara, kwa sababu kukwara na makucha ya mtoto ya mtu ni infection. Mtoto anaweza fanyia hapo na aanze kukonjeka, mashafu ifure, ilete shida. Kwanza saa hizi zimekuwa mingi. Kuna daktari mwenye aling'oa meno mtu mwingine juzi hapa, ikakuwa infection na alikufa by the way. Alikufa. So sometimes hizi mikono hazikuangi ati safi, safi 100%. Hizi makucha tunaweka, hizi ni poison. So inafaa uhandle tu vizuri. Nikamwambia mwalimu, mimi sisema ukose kuchapa mtoto. Nimesema tu at least uchapie kiboko ama uchape mahali kwenye inafaa. Kwa sababu hapa ni infection. Na mtoto ikikuwa ni infection sitaleta shida kwa. Mimi aliniachanisha na kaenda. Na mimi ni hasira sasa, mama yao ndio hiyo machozi. Mwenye ananipita ndio hiyo makamasi inaruka ndani kwa shule. Hey. So kuna ndio nawaambia kuna hasira sometimes, but nilienda nikaongelesha mwalimu wa head teacher na akanichukua majina yake nini, akasema ili nitahandle hii, kwa sababu hata aliniangalia na akashindwa, sasa huyu mama analia hivi. Nikamwambia hata mwalimu, mimi unanionanga hapa kweli? Hata sijai kujua. Nikamwambia mtoto wangu amesoma hapa kutoka grade 2 na ako grade 6, sijai aona hii mambo yote. So ninaomba tu mwalimu, ikuwe kama ni kuchapa mtoto mtumie viboko, msitumie nini, mtaumiza watoto. Yeah, hiyo story ikaisha, but machozi ilikuwa inatoka, makamasi ilikuwa inatoka, mimi sijui, but venye nilielezea huyo teacher na akasema, Mama Joshua, relax, nitashughulikia hii mambo. Na by the way alishughulikia na ikaisha, but hasira yangu ikaisha because mimi natakanga tu hiyo kitu hii nitoke na ikatoka. Lakini sasa nilikujanga kwa njia kama nikiangalia mtu akiniangalia machozi inatoka, but nikifika nyumbani ikawa imeisha because hasira imeisha, nimeambia. So kuna mtu naomba, yaani nawaambia tu, kuna watu tuko na hasira na hakuna mtu ako perfect, hakuna mtu ako 100%. So kuna mtu hata ako na hasira na sachukua hii nini hii thermos na kukongi, yani hasira mbaya, but kuna hasira una control tu, unajaribu control yangu. Ukinielezea mtu itakuwa inakusaidia. So guys, sitaki kukaa sana because hii story itakuwa ni refu. Mimi nikiongea nitaongea kesho. Unajua mimi ni pastor na sa preach. So guys, make sure tu na subscribe to my video, alafu tuombee Claire. Guys, tunaombea familia yenu pia upone kwa amani na Mungu wa amani akuwe na wewe. Make sure guys umesubscribe to Irene Nekesa 31.